Sina mafuta kujipaka kwa sababu nalipa 3,000. Chakula asubuhi ni kama 1,500. Mchana ni shilingi ngapi? Asubuhi ni 700 chai. Mchana ni shilingi 1,500, usiku ni 1,500. Nilikuwa nakula kwa mantilie. Ukijumlisha hapo hata 3,000 yangu haitoshi. Nilikuwa na sababu ya kumwambia Mungu mimi sitoi fungu la kumi kwa sababu hata hela ya kula haitoshi. Mungu hataki sababu sababu. Mwambie mwenzako visababu sababu vyako Yesu havitaki. Huko kulia kulia kwako Yesu hataki. Biblia inasema waliookoka ni majasiri kama simba. Kama simba. Katika 3,000 nikawa natoa shilingi 300 namtolea Bwana. Shilingi 300 kwa uaminifu. Yaani leo natunza 300, kesho 300, kesho 300, Jumapili naenda na shilingi 2,100. Sikujua ninachokifanya kwamba namgusa Mungu. Sikujua. Mtu ananiona tu navaa nguo ile ile, shati ile ile, nilikuwa na kiatu changu ni shati nimekisomea chuo mwaka wa 3, na mwaka huo mwaka mzima nimevaa kiatu hicho hicho. Mpaka kuna siku nikakiangalia kimeisha, nikasema Mungu wangu, nafanya kazi yenyewe nalipo 3,000 kwa siku. Kiatu chenyewe kimeisha, daktari mzima na koti. Aisee. Yaani, lakini sikuweka sababu kwamba natunza hela ninunue kiatu. Mungu hataki. Mungu anasema hata hiyo 3,000 ni ya kwangu. Nataka unipe moja ya tatu. Sikiliza. Mungu kutoa fungu la kumi ni sehemu ya kuonyesha nidhamu na heshima mbele za Bwana. Kwani unadhani Mungu ana shida na hela zako? Biblia inasema dunia yote ni ya kwake. Mali zote ni zake. Kwani akiamua kuua wanadamu wote akabaki na mali zenu ana shida gani? Jana analeta ugonjwa anawaua wote wanadamu, alafu anabaki na mali zote. Shida iko wapi? Mali zote ni zake. Kwa hiyo kutoa fungu la kumi sio kwamba ana shida sana na hela yako. Usiwe kama yule mtoto ambaye unamnunulia pipi 10, unamwambia naomba pipi, naomba pipi moja na mimi naomba, anafanya hivi. Sikupi. Lakini hajui kwamba unaweza ukamfunga kamba ukabeba pipi zote na usimpe zingine tena. Yaani umemnunulia biskuti, unamwambia naomba ka biskuti kamoja, anakuambia mimi sikupi. Na wakati ni mtoto mdogo unaweza ukamzaba kibao ukachukua biskuti yako ukatembea. Ndivyo ambavyo Mungu anakuangalia hivi haka. Nikikazaba tu nikabeba hivi vitu vyote nikaondoka navyo. Sema tu kwa sababu ni wa rehema, anakuangalia, anakuletea mhubiri mwingine anakuja anakuambia. Mhubiri yule yule tena anarudi anakuambia, jamani, nitolee fungu la kumi. Anakubembeleza. Mwingine anakuja anakukemea kwa fimbo. Jamani, mtolee Bwana fungu la kumi. Hausikii. Mtume Paulo anasema, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaroga? Mlianza kwa roho, mbona mnataka kumaliza kwa mwili? Enyi wapendwa wa Kinonko. Nikiongea neno watu wanaona mchungaji atuambia mhubiri, usiwe mruhusu tena, niache tu. Nibakize neno Wagalatia. Nirudie tu neno la Wagalatia. Maana nikisema enyi watu wa Kinonko nikaweka hilo neno, watu watasema hamna. Au mhubiri maneno magumu sana. Nirudie tena Wagalatia. Enyi Wagalatia msiokuwa na akili. Mimi jina langu naitwa Mordekai Mgalatia Rogers. Kwa hiyo nikisema Wagalatia haina shida, nimesema na mimi. Enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaroga? Mlianza kwa roho, mnataka kumaliza kwa mwili. Mlianza na moyo wa kumtolea Mungu fungu la kumi. Sasa hivi tunasema hivi vyote vya kwangu. Mungu mwenyewe unaelewa. Kwanza mke ameniambia anataka kanga, mtoto amesema anataka madaftari shule, alafu wamechoka kula dagaa, wamechoka kula mchicha, na mimi nibadilishe chakula. Mungu mwenyewe ajua, unaomba na maombi. Hakuna maombi ya hivyo.